Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, of course hali inazidi kuwa mbaya sana, na of course inazidi kumchanganya sana moja kati ya superstar mkubwa kutokea hapa 255, kwa sababu hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na imezidi kuongelewa kwa ukubwa zaidi kutokana na vitendo ambavyo vimezidi kuonekana vinakithiri haswa na vimeweza kumgusa huyu superstar ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course tumezidi kuona ni moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na ana mafanikio makubwa sana katika engo yake ya music, lakini pia mziki wake umezidi kumfanya pia azidi kuexcel zaidi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku. Lakini kadri ambavyo anazidi kukua, anazidi kupata numbers mpya zaidi katika mitandao yake ya kijamii, so anapata attention ambayo ni ya hali ya juu sana. So jambo likija kutokea ambayo ni baya, of course watu wengi wanakuwa na react katika namna fulani ambayo inakuwa ni noma sana, ambayo of course inakuwa inamwathiri pia na yeye. So issue ambayo imeweza kutrend na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa ni issue ya yeye kuweza kuonekana kwamba alishaifika nyumbani kwa P Diddy, ambayo hii ni moja kati ya reference kubwa sana ambayo imeweza kumfunga ni ile interview ambayo aliweza kufanya katika radio moja mkoani, akiweza kudai kwamba alishaifika nyumbani kwa P Diddy, na of course walipofika nyumbani kwa P Diddy kuna vitu vingi sana ambavyo waliweza kuvifanya pale ambavyo of course sio vya kuweza kuviposti katika mitandao ya kijamii kwa sababu vina future ya mbele. So hii ni moja kati ya issue ambayo alianza kuzua doubt kuanzia hapo na watu wengi kuanza kujiuliza kwamba ni vitu gani ambavyo waliweza kuvifanya wakiwepo nyumbani kwa Diddy. Nakumbuka Diddy bwana ni moja kati ya rapper kutokea Marekani ambaye of course ana majina mengi ambayo yameweza kujibatiza. Kuna jina la Diddy, kuna jina la P Diddy, kuna jina ambalo anajiita Puff Daddy, lakini pia kuna jina anajiita Love, lakini pia kuna jina jingine ambalo ni OG akiwa anaitwa Sean Combs, lakini pia bwana amekuwa ni moja kati ya rapper ambaye of course ana mafanikio makubwa sana. Yaani ukiwaweka ranking ya wasanii wakubwa sana duniani wenye mafanikio, basi utaanza na Jay-Z mwenye utajiri wa takriban bilioni 2.5, lakini pia anakuja P Diddy mwenye utajiri wa bilioni 1, then anakuja Rihanna mwenye utajiri wa bilioni 1, then anakuja Selena Gomez ambaye of course ndio tajiri mtoto au mdogo zaidi mwenye utajiri wa bilioni 1 kwa hivi sasa, baada ya Kanye West pia kuweza kuwepo kwenye list lakini akaweza kutolewa kutokana na deal lake kuweza kufutika la Adidas. So issue hiyo bwana ambayo imekuja kuibuka hivi karibuni ya kumhusu Diddy ni kutokana na kwamba ni mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa, lakini pia ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana katika industry ya music. So ma artist wengi bwana, pindi ambapo wanahitaji kuweza kutoka kimuziki, huwa mara nyingi wanapita pia hata katika njia za kumtumia P Diddy ili aweze kuwafanikisha kuweza kuwapeleka kwenye industry au kwenye mainstream kuweza kujikuta wanafanikiwa zaidi, hasa kuweza kupata matuzo makubwa kama vile Grammy Awards, BET Awards au kuingia kwenye billboard makubwa kama Billboard Hot 100 na vitu kama hizo. So kuna njia ambazo huwa anatumia sometimes na kuweza kumtumia kama mtu P Diddy, lakini P Diddy sasa amekuwa ni mtu ambaye anatumia hiyo advantage kuweza kuwanyanyasa sasa kijinsia kwa kuweza kutumia nafasi hiyo aweza kuweza kuwaingilia au kuweza kuwalazimisha kingono na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kimezidi kuonekana ndio kimechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi wamekuwa wakimwangalia Diddy sasa katika namna ya kiutofauti kwamba ni mtu ambaye ananyanyasa watu haswa kingono, lakini pia amekuwa akijihusisha na usafirishaji pia wa binadamu kwa kuweza kuwapeleka kwenye masuala ya kingono na vitu kama hivyo. So kwa masuperstar ambao of course wameweza kuhusishwa na ukaribu na P Diddy ni kama Diamond Platnumz ambaye of course ameonekana kwamba kwa hivi sasa yupo kwenye kikaango kizito zaidi, kwa sababu kila siku ambavyo anaamka anakutana na swala jipya kuhusiana na yeye, na of course inakuwa na muhusu na mtu kama Puff Daddy au P Diddy, kwa sababu kadri ambavyo P Diddy anazidi kuongelewa ndivyo ambavyo pia hata Diamond Platnumz anazidi kuongelewa kwa ukubwa zaidi, na hii issue imeonekana kwamba inazidi kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ye mwenyewe bwana hakutarajia kwamba itakwenda viral kiasi hichi na hakutarajia kwamba itakuja kuchukuliwa katika namna kama hii, kwa sababu interview ambayo aliweza kuzungumza kwamba alifika nyumbani kwa P Diddy ni interview ambayo ya miaka ya nyuma kweli kweli, lakini at the end of the day ni kwamba ni interview ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na kuweza kuangaliwa katika namna fulani ya kiutofauti kutokana na namna ambavyo aliweza kuzungumza kwamba alifika nyumbani kwa P Diddy na kuna vitu ambavyo aliweza kuvifanya, na wakiangalia watu kwamba vitu ambavyo vinaonekana kwamba kwa P Diddy bwana vimeweza kufanyika ni hivyo masuala ya kuweza Kuwanyanyasa watu kijinsia, lakini pia kuweza kulawiti, lakini pia kuweza kuwafanyia vitu fulani ambavyo sivyo. Na mbaya zaidi ni kwamba alikuwa na record. Nakumbuka right now ni kama vile analazimisha kwamba anahitaji kuweza kupata dhamana, so kama wataendelea kumkazia kumnyima dhamana, basi ataweza kuvujisha video zote ambazo yeye ameshawahi kufanya hivyo vitendo vya unyanyasaji kwa namna moja nyingine kwa watu mbalimbali ambao ni wakubwa, kwa sababu kwa kesi ambazo yuko nazo ni kifungo cha maisha na yuko na miaka 54, so obvious kama ni kifungo cha maisha basi wanamtakia tu kuweza kumuua huko huko akiwa jela, na jela ambayo yupo basi ni jela ambayo ni ya utata kweli kweli. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kuweza kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na imeweza kuchukua nafasi kubwa sana na idadi kubwa watu imezidi kuiangalia issue katika namna fulani ambayo inakuwa ni negative kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wengi ni kama vile wanaona kama ni sintofahamu hivi ambazo zipo hapa katikati. Na mbaya zaidi ni kwamba kuna video ambazo zimezidi kuvuja katika mitandao ya kijamii na hizi zinazidi kumpa pressure kweli kweli Diamond Platnumz, kwa sababu tumeweza kuona zimevuja video kama vile ya Burna Boy ambaye of course ni artist kutokea Nigeria, ambaye of course naye anahusishwa na masuala kama haya, ambapo of course video zake zimezidi kuonekana bwana zinasambaa na baadhi ya pictures, lakini pia na baadhi ya picha zikionyesha party za Diddy ambavyo huwa zinakuwa watu kiwepo wako uchi na vitu kama hivyo, na ni issue ambazo zinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. So hii ni issue ambayo of course kwa Diamond Platnumz inazidi kumpa pressure na kumpressurize kweli kweli kuweza kujikuta bwana hata kazi zake za kimuziki zinakuwa zinayumba, kwa sababu alikuwa na target ya kuweza kuachia album yake na inakuwa ni ngumu kuweza kuachia kwa sababu watu wako katika attention ambayo ni ya negative sana juu yake kwa kiasi kikubwa sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.